Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena ndugu mpenzi mtazamaji, and as you know, leo hii tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019, tuna taarifa hiyo ya majonzi ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi. Kiukweli kifo cha Mengi kimewagusa watu wengi sana, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na watu wengine kadha wa kadha. Unajua Mengi kwa namna moja au nyingine amegusa maisha ya watu wengi sana, hasa wale ambao wana chachu au wale ambao walikuwa na kiu ya kupata mafanikio. Amekuwa akiwaasa vijana kuhusu mafanikio, that's why aliandika mpaka kile kitabu cha I Can, I Must, I Will. Na dhumuni kubwa la kuandika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will ni kwamba ametokea kwenye familia ambayo ni ya kimaskini. So ni bilionea ambaye alitokea kwenye familia ambayo ni ya kimaskini. So anazidi kutuhamasisha kwamba kila kitu kinawezekana. Kuna watu wengi sana wanaamini kwamba mtu ukitokea familia ya kimaskini basi huwezi kuwa tajiri hata siku na moja. No, Dr. Reginald Mengi aliprove wrong na alifanikiwa wakati ametokea kwenye familia ya kimaskini. So anazidi kutuhamasisha sisi ambao tunatokea kwenye familia duni kuzidi kutafuta au kupata uchungu wa kufanikiwa kimaisha. Kiukweli ana mchango mkubwa sana. Na pia kama ulikuwa mfahamu vizuri, Dr. Reginald Mengi ni moja kati ya watu wachache sana wa mwanzoni waliokuwa waanzilishi wa hizi media. So ana mchango mkubwa sana kwenye kila sekta, sekta ya uchumi, pia kwenye kiwanda cha habari na sehemu nyingine kadha wa kadha. Dr. Reginald Mengi leo hii tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019 amefariki, lakini kuna kitu kikubwa sana ametuachia sisi kama watu ambao tunatamani kufanikiwa kimaisha. Kitu chenyewe ni kitabu cha I Can, I Must, I Will. Maybe ngoja nikupe historia fupi hii ya Dr. Reginald Mengi mpaka kufikia hatua ya kuandika kitabu hicho cha I Can, I Must, I Will. Then nahisi utaenda kukitafuta kuanzia sasa. Dr. Mengi alisema kitu kikubwa ambacho kilimsukuma kuandika kitabu hicho ni kwa sababu alizaliwa katika familia ya umaskini. Naomba unielewe vizuri kwamba kitu kikubwa kilichomfanya au kilichomsukuma kuandika kitabu hicho ni kwa sababu alizaliwa katika familia ya umaskini. Wakati huo familia yake ikikaa kwenye nyumba ya udongo juu na chini, na wageni wao wakiwa ni panya na mende. Dr. Reginald Mengi alisema baadaye alipokuwa alisema anaweza kuondoka kwenye umaskini kwa kusema tu anaweza. Yani alikuwa tu anasema anaweza kuondoka kwenye umaskini, lakini alikuwa ajui anawezaje kuondoka kwenye huo umaskini. So first of all inatakiwa uwe na vision. So Dr. Reginald Mengi ametokea kwenye familia ya umaskini, wazungu wanaita poor family. So wewe ambaye unasema maji hufuata mkondo, kwamba wazazi wako wakiwa na hela basi na wewe ndio utakuwa na hela, lakini ukiwa maskini basi tegemea kuwa maskini. No, haiko hivyo. Dr. Reginald Mengi alikataa hilo. Naomba ninukuu maneno ya Mengi. Niliamua kuandika kitabu cha kuelezea namna nilivyoachana na umaskini kwa sababu sio watu wote wanatoka katika familia zilizo bora, ila wakisema wanaweza, wanaweza kweli. Kwamba ukisema unaweza, unaweza kweli. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mengi. Dr. Mengi akiwaelezea wazazi wake alisema kwamba mama yake alikuwa akienda soko la Kalali kununua ulezi, na aliporudi nyumbani aliwekea maji kabla ya kwenda kuuza ili uwe mzito. Nitanukuu, alikuwa anawekea maji ili uwe mzito kisha anaupeleka soko lingine kuuza. Wakati huo alikuwa anauza kwa kilo. Kwa hiyo ulikuwa na uzito mara mbili au mara tatu. Kwamba mama yake alikuwa akiuza ulezi. So ulezi ule alikuwa akiwekea maji ili ukienda kupimwa basi kilo ziwe nyingi. Jamani, it's all about life. So amini unaweza na utaweza kweli kweli. Pia alisema baba yake alikuwa akinunua kondoo kisha akawasafisha, na siku ya kuwauza alikuwa akiwapa maji na kuwauza bei kubwa zaidi kutokana na kuongezeka uzito. So baba yake alikuwa akinunua kondoo, alafu siku ya kwenda kuwauza anawasafisha vizuri kisha anawapa maji mengi. Wakishiba vile wakienda kupimwa uzito, basi uzito unakuwa mwingi zaidi na kuwauza bei kubwa zaidi. Alisema kaka yake pia alimhamasisha sana kukataa umaskini. Baada Ya kumwona akiomba wazazi wake fedha kidogo ya mtaji, akapewa na alianza kuuza mayai matano na baadaye biashara ilikuwa hadi kuwauzia polisi. Ntanukuu, siku moja usiku alifukuzwa na simba, mayai yote yakapasuka, lakini hakukata tamaa. Alichukua tray nyingine ya mayai na kuendelea. Wakati akifanya biashara hiyo aligundua kuwa polisi wanavaa viatu vinavyong'aa, hivyo akaomba awe anawang'arishia viatu ili mwisho wa mwezi wamlipe. Walikubali, na alipopata fedha za kutosha alirudi nyumbani akanunua gari aina ya pickup, akawa anabeba bidhaa kwenda Mombasa kwa uaminifu. Kuna kitu alinifundisha, uaminifu katika biashara. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dr. Reginald Mengi. Kuhusu watu wanaohoji kitendo chake cha kusaidia watu kama haoni atafilisika, Dr. Mengi alisema, mara zote nimekuwa nikiwajibu kuwa hata nikisaidia miaka 1000 sitafilisika, kwa sababu wanaamini chote alichonacho kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Da aise, hakika tunahitaji watu kama hawa. Pumzika kwa amani Dr. Reginald Mengi. Hakika kuna mengi mazuri umeyafanya katika jamii na kuna mengi tunajivunia sana kutoka kwako. Ntanukuu, kitu kikubwa mama yangu alinifundisha ni kutoa kwa wenye njaa kali. Siku moja mama yangu alipika chakula akawapa watoto waliokuwa na njaa, alisema Dr. Reginald Mengi. Jamani, naomba niishie hapo. Kiukweli nikikwambia historia nzima ya Dr. Reginald Mengi huenda ukaanza kutoa machozi hapa, lakini hakika amefanya mambo mengi sana makubwa. Na leo hii tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2019 akiwa huko nchini Dubai amepoteza maisha, amefariki dunia. Mwenyezi Mungu akapate kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Mungu ampe ujasiri na nguvu mkewe Jack Mengi, Jacqueline Mengi, pia akapate kuwapa nguvu watoto wake wote na watu wote ambao wameguswa zaidi na msiba huu. Hakika ametuachia kitu kikubwa sana. Mengi amefariki, lakini kitabu cha I Can, I Must, I Will kwa watu wote ambao wana uhitaji au watu wote ambao wana njaa na mafanikio, hakika ni kitabu kimoja ambacho kinaweza kutoa sehemu moja uende sehemu nyingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ukurasa wake wa Twitter amesikitishwa kwa taarifa hizo za kifo cha Dr. Mengi na kuamua kuandika ujumbe ufuatao: nimesikitishwa na taarifa za kifo cha Dr. Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyopo katika kitabu chake cha I Can, I Must, I Will. Poleni sana wanafamilia, wafanyakazi wa IPP na jumuiya ya wafanyabiashara. Hayo yalikuwa ni maneno ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Wote tuseme amen. Jina langu naitwa Middle Simba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Our wedding or our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven,
Wow.
so that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're my everything. I can say some of the most happiest moments in my life, I've shared them with you, and I'm very proud to call you my husband.
And I will always love you. I will always love you.
Our wedding or our marriage was made in heaven. That's why it's so special. And if God was to call us today, I will ask God for permission to look to see if it's possible for me to marry her in heaven,
Wow.
so that forever and ever she will be my wife.
Thank you, baby. You're my everything. I can say some of the most happiest moments in my life, I've shared them with you, and I'm very proud to call you my husband.
And I will always love you. I will always love you.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu.
itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Hatari, Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.